Uchaguzi tuliona kila kata imepelekewa pikipiki 4, si ndio? Kila kata. Tanzania ina kata ngapi? 3900 kama sikosei, 3000, ngoja niangalie hapa, kata 3956. Fanya hivi, pikipiki moja ifanye inauzwa 2,500,000 kwa sababu alinunua nyingi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, 2,500,000 fanya mara 4 unapata milioni 10, si ndio? Milioni 10 izidishe mara 3956 unapata shilingi ngapi?
Bilioni 39 na milioni 540.
Bilioni 39 milioni 540. Viongozi wanne wa kata ya Namasakata wamekalia milioni 10 kwa Tanzania nzima, bilioni 39 milioni 500. Nyie hamna dawa kwenye kituo cha afya. Wamekalia bilioni 39. Nyie kila siku mnachangishwa fedha kwenye shule zetu.
Vituo vya afya 79.
Unaweza kujenga vituo vya afya 79. Achana na hiyo, tuna wagonjwa wana matatizo ya figo, ambapo wakati wa uchaguzi Samia alisema baada ya siku 100 magonjwa yote makubwa yatatibiwa bure. 100 zimeisha, hazijaisha? Mnatibiwa bure. Tuachane na bodaboda na pikipiki. Kila kata, kila kitongoji wamepelekewa baskeli. Majambazi haya, baskeli zimeandikwa Samia Suluhu Hassan. Yaani mwizi anaiba alafu anaandika na jina bila aibu, kwa sababu hamna kitu cha kumfanya. Baskeli moja shilingi ngapi? Tufanye baskeli moja 150,000. Kuna watu mnamiliki baskeli hapa? Nani anamiliki baskeli? Kata nzima hamna baskeli. Baskeli yako binafsi shilingi ngapi baskeli? 180,000 mpaka 200,000. Mzee Mshura fanya 150,000 kwa sababu alinunua nyingi. Nataka uone namna ambavyo nchi yetu inaliwa na wezi na vibaka na majambazi wa Chama cha Mapinduzi. Hapo tunawachekea. Baskeli moja 150,000. Tufanye hivi, kwenye vitongoji huko tunajua mabalozi wamepewa nyingi. Vitongoji vingine vina mabalozi 5, 10, si ndio? Tufanye mabalozi 4 tu. Kila kitongoji zimepelekwa baskeli 4. Baskeli 4 fanya mara 150,000. Unapata ngapi? 600,000. 600,000 izidishe mara idadi ya vitongoji Tanzania, tuna vitongoji 64,000. Zidisha. Tunapata ngapi? Bilioni 38 milioni 400. Hamna maji, mnakunywa maji ya visima, bilioni 38. Hamna umeme, mnawasha visola, bilioni 38. Wamekalia mabalozi wa nyumba 10. Hapo hao mabalozi wamechoka kama tulivyochoka sisi. Wamevaa kanda mbili, huku ya njano huku nyekundu, hawajulikani ni Simba au Yanga. Wamevaa ndala ambazo zimeisha, Michanga inaingia kwenye viatu vyao ndani, wanajiita eti ni balozi wa nyumba kumi. Pumbavu!